Ndugu zangu Waislamu, jambo la unyoaji wa fanki, jambo la unyoaji wa vidukwi, jambo la unyoaji wa baadhi ya sehemu ya kichwa na kuacha sehemu nyingine ni jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maulama wa ahli sunna wal jamaa wakawa wamelieleza jambo hili kwani katika mambo ambayo yamekataza na ni mambo ambayo yenye kuchukiza. Na al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala akaleta na akanukuu ijma' kutoka kwa maulama ya kwamba jambo hili ni katika mambo ambayo hayafai na ni katika mambo ambayo yameharamishwa. Waislamu anafahamu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu ni jambo ambalo liloharamishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye atazingatiwa yeye ni katika watu hao. Lakini vile vile ni mwa mapambo ambayo anajipamba nayo sheitan la'natullahi alayhi. Jambo la unyoaji wa baadhi ya sehemu ya kichwa na kuacha baadhi ya sehemu nyingine, pambo hili ndilo pambo ambalo anajipamba nalo sheitan, na bila shaka Muislamu ameharamishiwa jambo la kujifananisha na sheitan, jambo la kujifananisha na makufar.